الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، Amepokea al-Imam at-Tirmidhi Abu Isa rahimahullahu ta'ala kutoka kwa as-sahabiyu al-jalil Uqba ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Uqba, qultu ya Rasul Allah man naja? Qala imsik alayka lisanak waliyasa'aka baytuk wabki ala khati'atik. Uqba ibn Amir anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na sababu za kunusurika, kuhusiana na sababu zitakazompelekea yeye afaulu kutokana na mitihani ya dunia bali na mitihani ya akhera. Sahaba huyu anamuomba Mtume sallallahu alayhi wasallama ambainishie njia, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye bil mu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mwingi wa huruma. Bali mtume huyu alayhi salatu wassalam aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala awe ni rehma kwa walimwengu wote, kama alivyosema Allah subhanahu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatukukutuma Muhammadi ila tumekutuma wewe ni rahma kwa walimwengu wote. Ni nabii rahma alayhi salatu wassalam. Aliwahurumia watu kama ambavyo amewahurumia wanyama alayhi salatu wassalam. Imekuja hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia katika shamba la matunda la mmoja wa Kiansari. Ndani walimkuta ngamia.
Ngamia alipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallama hanna, akaanza kulia. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamsogelea, kisha akamgusa kichwani mwake, kisha akauliza, man rabbu hadha aljamal, ni nani mmiliki wa ngamia huyu? Akauliza tena, liman hadha aljamal, ngamia huyu ni wa nani? Akasema mmoja katika maansar, ni wangu ya Rasulullah. Akamwambia, amenishtakia huyu ngamia ya kwamba wewe unamshindisha na njaa, na kwamba wewe unamtesa kwa kazi ngumu asizoweza kuzistahimilia. Mwogopeni Allah kwa hawa wanyama mliomilikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtume wa rahma, kwa hurumia mpaka wanyama alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo alipoulizwa na sahaba Uqba ibn Amir, man najaa, sababu za ufaulu na kunusurika hapa duniani na akhera ni zipi? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Uqba, imsika alayka lisanak, zuia ulimi wako, zuia ulimi wako, usiutumie ulimi wako ila katika kheri. Usizungumze mabaya kwa huo ulimi, usizungumze ya shari katika huo ulimi, usizungumze kile ambacho kwamba kitakuja kubebesha wewe mitihani, dhima kwa kule kusema kwako, sababu shani ya ulimi shani yake ni kubwa. Ulimi unajenga kama ambavyo ulimi unabomoa. Zuia ulimi wako. Wataka kunusurika Uqba, zuia wako ulimi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani akaligusia hili, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatotamka mwanadamu kauli yoyote iwe ya kheri au iwe ya shari, illa ladayhi raqibun atid, isipokuwa mbele yake raqibun, kuna malaika muraqibun lah, anayemchunga, atidun hadhirun lihalihi, ambaye anaiona hali yake, anamsikia maneno yake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kwamba hakika mko nao hafidhin, kwa maana malaikatan ruqaba, malaika wachungaji wanaokuchungeni katika mazingira yenu yote, kiraman katibin, watukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katibin, malaika waandishi, wanaandika kile ambacho wamepewa jukumu lake kudhibiti matendo yenu. Ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua yote muyafanyayo, wanayasikia yote muyasemayo. La yafutuhum min a'malikum wa asrarikum shay, hakuna kinachowapita katika matendo yenu na wala yale mambo yenu ya siri. Haya ni maandiko ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usidharau neno ambalo unalitoa kwa kinywa chako, huenda likakudidimiza katika moto wa Jahannam, kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innal abda la yatakallamu bil kalima min sakhti llahi, min sakhati llahi la yulqi laha bala yahwi biha fi jahannama. Na hakika mja atatamka neno, atatamka neno katika yale ambayo yanamchukiza Allah. Allah huchukizwa na maneno ambayo husababisha migogoro na mifarakano, kwa kuwa yeye amehimiza umoja na mshikamano. Kwa hiyo kila neno ambalo kwamba lasambaratisha halipendezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo kila neno ambalo hujumuisha hupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mja atazungumza neno katika yale maneno ambayo humchukiza Allah, la yulqi laha bala, wala hajali wakati wa kulitamka, hajui hasara yake, hajui maafa yake yatakayozalikana na neno lake hilo. Lakini Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam atatumbukia nalo kwenye moto wa Jahannam. Ndio maana katika Uislamu wanaambiwa neno unalotamka huenda likakutoa katika mila, huenda likakutoa katika Uislamu. Neno ulilidharau wakati wa kulitamka kwake, kwamba si ni neno tu, si nilisema tu, nimesema alikuwa kama vile maskhara, hazl, sikuwa jad. Angalia ile athar au hadith aliyopokea, ametaja alimamu at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri yake, akasema hadathani Yunus, amenihadithia Yunus, qala, amesema Yunus, akhbarana Ibn Wahb, ametuhabarisha Ibn Wahb, na yeye akasema hadathani Hisham ibn Sa'd, amenihadithia Hisham mtoto wa Sa'd, an Zaid ibn Aslama, na yeye amehadithiwa na Zaid ibn Aslam, an Abdullah ibn Umar, na Zaid ibn Aslam tabi'i huyu amehadithiwa na sahaba Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Anasema qala rajulun fi ghazwati Tabuk fi majlisin ma ra'ayna mithla qurra'ina haula, ma ra'ayna mithla qurra'ina haula arghaba butunan wala akdhaba alsunan wala ajbana 'inda al-liqa. فقال رجل في المجلس كذبت ولكنك منافق لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم ونزل القرآن. Ibn Umar anasema alisema bwana mmoja katika vita vya Tabuk, tukiwa tumekaa mahala, akasema bwana mmoja, sijawahipo kuona au hatujawahipo kuona mfano wa viongozi wetu hawa wanaopenda sana kula hawa, mfano wa viongozi hawa ambao waongo sana wa maneno, mfano wa viongozi wetu hawa ambao waoga kwenye mapambano, akimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma, akiwakusudia masahaba wake al-akarim radhiyallahu anhum. Akasema mmoja katika wale waliokuwepo kwenye majlisi ile, Auf ibn Malik radhiyallahu anhu, akamwambia kadhabta, umeongopa, walakinaka munafiq, lakini wewe ni mtu mnafiq wa ulioyasema, wallahi nitamkhabarisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Zikamfikia hizo habari mtume alayhi salatu wassalam, na ikashuka aya ya Qur'an. Aya inasema wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifa. Kama utawauliza Muhammadi udhuru wao juu ya maneno wanayoyasema, kwa nini wamefanya hayo? Kama utawauliza Muhammad, la yaqulunna, watasema kwa uhakika, innama kunna nakhudhu wa nal'ab, sisi tulikuwa tukifanya tu mzaha, hatukuwa wa kweli katika yale tuliyoyasema. Tulikuwa tukizungumza maneno ya kukata masafa ya urefu wa safari, hatukuwa wa kweli katika hayo. Hii ndo hali yao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasemaje? Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi, basi mzaha mnamfanyia Allah, huo mzaha mnazifanyia aya zake, hayo maskhara mnamfanyia mtume wake. La ta'tadhiru, msitoe tena udhuru. Qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru nyinyi, ni makafir kwa sababu ya maneno yenu. Mshakuwa makafiri baada ya kuwa mlikuwa ni waumini. Kipi kimewatoa kwenye iman kikawapeleka kwenye kufuru? Maneno ambayo hawakukusudia ukweli katika hayo maneno, walikuwa wanazungumza mzaha tu, lakini walitoka katika dini. Usidharau neno lako, huenda likawa ni neno hatarishi, likawa ni neno ambalo kwamba la kuvuruga amani, likawa ni neno ambalo kwamba la kuvuruga mshikamano, likawa ni neno ambalo kwamba la sababisha taharuki na mengineyo. Uqba ibn Amir anatajiwa sababu za ufaulu, sababu za kunusurika na Mtume alayhi salatu wassalam. Ya kwanza aliyoitaja amwambia, zuia ulimi wako. Na ndio maana baadhi salaf wema waliotangulia, mmoja wao alikuwa akiukamata ulimi wake kisha anauambia, ya lisanu qul khairan taghnam waskut ani sharri taslam min qabli an tandam. Ewe ulimi, sema ya heri, sema yaliyo mazuri, taghnam, utapata ngawira, utapata fungu. Waskut ani sharri taslam, zinyamazie shari, yanyamazie mabaya, utabaki salama. Min qabli an tandam, kabla ya kufika siku ambayo utaingia katika majuto. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kisha akaendelea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akimwambia na kumfunza yule sahaba sababu za kunusurika na kupata ufaulu. Akamwambia, waliyasaka baituk, na ikutoshe nyumba yako, ikutoshe nyumba yako. Kwa maana wakati wa fitan, wakati wa machafuko, wakati wa alfawda wadhajij, wewe Muislamu lazimiana na nyumbani kwako, ikutoshe nyumba yako. Kaa na wanao, kaa na wakeo, tafarragh liibadati llah, tumia fursa hiyo wewe kumwomba Allah na kumwabudu Allah.
Walibadatu fil harj, Mtume anasema alayhi salatu wassalam, kufanya ibada wakati wa machafuko, wewe ukajipinda kwenye ibada, kahijratin ilayya, malipo yake na thawabu zake, kahijratin ilayya, ni mithili ya malipo watakaolipwa wale waliofanya hijra wakatoka kwenye miji yao ya kikafiri wakaja katika mji wangu wa Madina. Alibadatu fil harj kahijratin ilayya, kujipinda kwenye ibada, kulazimiana na msala wako, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hasa wakati wa machafuko na fitna. Haya mambo yanaelekezwa na sharia na malipo yake ni malipo ya aliyefanya hijra akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mitihani haikimbiliwi, machafuko hayaendewi. Naam, naam. Ametaja hadithi al-Imam Abu Daud kutoka kwa Imran bin Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akimtaja Masihu ad-Dajjal akasema, man sami'a bid-Dajjali falyan'a anhu, yeyote atakayesikia na kupata habari ya uwepo mahala fulani wa Masihu ad-Dajjal, ule wakati wa kutoka kwake Masihu ad-Dajjal, atakayepata habari ya uwepo wa Masihu ad-Dajjal falyan'a anhu, akae naye mbali. Ahlul ilmi, wanawazuoni wetu, walimu wetu, madaraja yetu baina yetu na sharia, wakifika mahala hapa wanasema hii ni dalili kwamba fitna yoyote haiendewi. Hii ni dalili kwamba fitna haiendewi. Na nyinyi Waislamu mnaelewa kama Masihu Dajjali ni fitna, Masihu Dajjali ni mtihani. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, anaweza akamwendea mtu akidhani kwamba atanusurika naye kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo, akafitinika naye. Naam, kiumbe kimepewa mamlaka, kina uwezo wa kuiambia mbingu au mawingu yalete mvua na mvua ikanyesha. Kiumbe kimepewa mamlaka kwamba kinaweza kuiambia ardhi, ardhi toa mmea wa mtama sasa hivi. Ardhi inaotesha mtama, inaotesha mti, mmea na mashuke yake. Ana uwezo wa kuiambia ardhi, toa wazee wa huyu baba yake na babu yake na baba yake mkuu, wanatoka mbele yako. Anakuambia mimi ndiye Mola wako, umeniamini, umenikubali, ukasema naam. Anakuambia ingia kwenye pepo yangu. Ukiingia kwenye pepo yake, umeingia kwenye moto wake. Haya amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fitna haifuatwi. Waliyasaka baituk, ikutoshe ewe Ukba, ikutoshe nyumba yako. Wabki ala khati'atik, lia kwa Allah juu ya madhambi yako, mlilie Allah, tubu, tubu ila Allah taubatan nasuha. Haya ndio maelekezo aliyotupa Mtume wakati wa fitna, Mtume wetu Muhammad bin Abdullah Abul Qasim sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ayuha nnasu ibadallah, yadullahi ma'al jamaa, mkono wa Allah uko pamoja na jamaa. Mkono wa Allah uko pamoja na jamaa, yeye anaihifadhi jamaa ya walioshikamana. Waman shadda shadda fi nnar, na atakayejitoa kwenye jamaa akakhalif jamaa akaasi jamaa, shadda fi nnar, atajimega mwenyewe kuingia katika moto wa jahannam. Haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah tuhifadhi katika miili yetu, tuhifadhi katika vizazi vyetu, atuhifadhi katika nchi yetu, atupe amani, atuamanishe, atukinge na machafuko na mitaani na misukosuko. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeyote ambaye anaitakia daula yetu mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala alaika bihi, twakuachia wewe ya rabbal alamin ya dhal jalali wal ikram, ambaye anaitakia machafu, machafuko, mabaya, misukosuko, mitaani daula hii, ya Ya Rabbal alamin, asibhu Allahumma fi yadayhi shalala, mpe ya Rabbal alamina kuparalaizi kwa mikono yake na macho yake mtie upofu, hata yatamanna almaut, mpaka atamani kufa.